Waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na Sheikh Sharifu Msopa wamefanya dua maalum ya kumwombea Rais John Magufuli ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na ujasiri wa kupambana na wabadhirifu wa mali za umma, ufisadi pamoja na wizi serikalini. Sheikh Sharifu Msopa amesema Dr. Magufuli ameonesha njia kwa watendaji, hivyo pamoja na ulinzi wa binadamu pia anahitaji dua ili kuimarisha ulinzi kwa Mwenyezi Mungu amkinge na maadui, ambapo wengi kutokana na kazi aliyoianza ya kuwashughulikia wabadhirifu na uwezo wa mali za umma. Ametoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kufanya dua kwa Dr. Magufuli pamoja na kumuunga mkono katika vita aliyoianza ya kupambana na wabadhirifu na wezi wa mali za umma.
Kama viongozi wa dini tumemwomba Mwenyezi Mungu mtukufu asiyekuwa na mshirika kumwezesha na kumjalia afya na kumjalia maarifa na kumjalia uwezo na kumjalia nguvu na kasi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuyatumbua vizuri majipu bila ya huruma, bila ya uoga, bila ya chochote kile katika hofu ya nafsi. Mungu anapotuumba tunategemea zaidi ulinzi wake. Wanadamu kama wanadamu tutampa ulinzi rais wetu, bi maana tunasema ulinzi wa ving'ola, lakini kuna ulinzi ambao kutoka kwa Mungu. Hata kama kuna mtu alikuwa na nafsi imejificha katika moyo wake, anataka kufanya kitu kibaya dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake Mungu ataanza kumuumbua yeye. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola usiyekuwa na mshirika, tunakuomba umpe maarifa, umpe subira, umpe hekima.